Amefanya tukauone mwaka huu. Jambo lingine ni shukuru ofasia wetu wakiwa na mchungaji kwa kunikubalia nikuje kwenye madhabahu. Mwathani akũrathime mũno na amwĩke wega. Vile vile wakubwa wakiwa hapa nikuje niongee neno la Bwana wakiongozwa na ofasia wetu, mchungaji wetu, Mrs. Pastor, Mwathani akumio, maminista wengine, Pastor Kihuki, na mimi nikaonekana nisimame hapa. Ngai arogocwo. Githĩ ũndũ ũcio ti mwega? Mũtikĩhũrĩre atungatĩri aya rũhĩ rwega. Mimi ushuhuda yangu nimefikisha hapo. Ĩra ũcio ũngĩ ũira nĩ wathira. Mwathani akumio. Na siku ya leo ninataka tuongee mambo machache sana ambaye atatusaidia na ambaye anaweza kutufanya tukaende mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Na vile vile tunaweza kusaidika. Bwana asifiwe sana. Leo ninataka tuangalie kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba ndugetigĩre na ndukamake, kũrĩa Ngai arenda gũgũkinyia no ũgũkinya. Mwathani akumio. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgetigĩre na ndũkamake, kũrĩa Ngai arenda gũgũkinyia no ũgũkinya. Mwathani akumio. Lakini kuna masharti kadhaa utafuata. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ana uwezo wa kukutoa mahali na akufikishe mahali angetaka mara moja. Bwana asifiwe sana. Lakini katiba za Mungu hafanyi hivyo. Ngai ena hinya wa gũkũruta hau ũrĩ na agũtware harĩa arenda agũtware o rĩmwe. Mwathani akumio. No katiba yake ndĩtĩkĩrĩtie eke atĩa? Eke ũguo. Kuna mambo kadhaa anatakaga ufae ama ufanye ndio akufikishe mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na mambo hayo matatu ni mazuri na ndio tutayaelekeza, na tutaona watu wawili ambaye Mungu alitumia na angetaka kuwafikisha mahali na walifika kwa jambo hile kutimisha mambo yale masharti Mungu alikuwa anataka. Bwana asifiwe sana. Twende nami katika kitabu cha Mathayo, tutasoma mahali pale. Ministani ndagĩkĩria mathaa ũkĩnyunĩre ritho kaũndũ keho ndigagĩũke haha ndĩganithie thome kuma Genesis nginya Revelation. Mwathani akumio, lakini nashukuru Mungu kwa sababu atanisaidia, sitafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Maana mchungaji wetu ametupatia ruhusa wa kuongea neno la Bwana kwa mara kwa mara, kwa hivyo sio kujifunza, ninajifunza. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ ti kwĩruta, nĩ njĩtĩkĩrĩtio thikũ igĩrĩ ithatũ nginya ngame ona ngorwo ndikĩmenyete mũno. Mwathani akumio. Kuna neno Yesu aliongea katika kitabu cha Mathayo 5 ambaye tutaona neno letu pale katika kitabu cha Mathayo 5. Yesu alifunza wanafunzi wake mambo haya, kwa maana aliwaangalia akaona angetaka kwanza wafike mahali angetaka wafike, lakini alipoangalia kuna kitu aliona ndani yao. Bwana asifiwe sana. Na akaona asipowafundisha yale maneno ni rahisi wakakosa kufika mahali pale angetaka wafike. Kwa hivyo, na hawa watu walikuwa wanampenda Yesu sana, maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 kuanzia hapo, alipowaona makutano walipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimuujia. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha Yesu hakuwaita kama vile sisi hatukuitwa leo. Ni vile tunamtamani Yesu na tunampenda, ndio sababu tukakuja. Ti gwĩtwo twĩtirwo, nĩ tondũ nĩ twendete Ngai, nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani akumio. Naye Biblia inasema ya kwamba naye alipowaona mkutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamwendea. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 2, akafumbua kinywa chake akawafundisha akasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mwathani arogocwo. Akaangalia hawa watu akaona, kuna neno inatajwa umaskini, na hii neno umaskini no ũhĩtanie hanini. Mwathani akumio.
Na wĩĩkĩre hinya na ũhoro wa ũthĩni, uge atĩ andũ arĩa athĩni ũthamaki nĩ wa aca. Ĩra ũcio ũngĩ tiguo. Hapa kuna kitu amesema, umaskini wa roho si wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Unajua umaskini wa kawaida, na mimi nashukia hiyo kitu kinaitwa umaskini. Sijui kama wewe unashukia, mimi naishukia sana, maana ni kitu kibaya. Na hapa akaongea akasema, heri walio maskini wa roho. Kwa hivyo sio umaskini wa kawaida wa kukosa pesa, sio umaskini wa kukosa shamba, sio umaskini wa kukosa mali, ni umasikini wa roho. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini sisi tulikuja leo? Niseme ya kwamba tuko na umaskini wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba ile tulihubiriwa no tuthie na maũndũ macio na matũteithie. Mwathani akumio. Lakini kwa sababu tuna kiu ya Mungu na tuna kiu ya mambo ya Mungu, tuna umaskini wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri hapa ujue usike vizuri. Ukienda katika andũ arĩa mathiaga kũrĩa kwa mahoya Heavenly Gate. Ndikĩrĩ ndathirwo nĩ njiguaga andũ arĩa mathiĩ kuo mathiĩ. Unakuta watu wako na makurado, wengine wako na magari ya mahinya maigĩte kũu. Nikisema ni watu sio umasikini wa kawaida, wako na umasikini wa kumtafuta Mungu. Hapo ndio Yesu aliangalia mahali hapa akaona hawa watu wako na kiu ya kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tuko na kiu. Kuna watu hapa wako na makazi kubwa wangefanya. Kuna watu wa soko hapa wangeenda soko, rĩu thoko kahũa nĩ keru, Mwathani akumio, lakini walifunga hiyo kazi wakakuja kwa sababu wako na kiu na umaskini wa roho, wako na kiu ya kumtafuta Mungu. Eh? Wengine wangeenda mahali vizuri, wengine wangeenda. Bwana asifiwe sana. Eh? Lakini kwa sababu wako na umaskini wa roho wakakuja kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ndio aliangalia haya maneno akaona, akaanza kuwafundisha, akawaambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukiwa na ufalme wa kumtafuta Mungu, kuna uwezekano ufalme wa Mungu ukawa nayo. Mwathani akumio. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa gũcaria Ngai, na Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Mungu wakati anapatikana. Kwa hivyo ni kusema kuna wakati unaweza kumtafuta akose. Bwana asifiwe. Ũcio ũngĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩcaria Ngai na ndone. Mwathani akumio. Na gwĩ kũndũ ũngĩmũcaria na ndũmuone. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo aliangalia hii watu akaona wako na kiu ya kumtafuta na wako na umaskini wa roho, maana hakuwa amewaita mkutano, hawa ndio walienda kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Akawaelekeza vile na agĩkĩmabundithia maũndũ macio. Mwathani akumio. Tutaenda haraka kwa maana sitaki kukaa. Mstari wa 5, tuthomere kamũraini ga gatano o hau mĩnistari Mathayo 5.
Gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩmakagaya thĩ.
Mwathani akumio. Agĩthiĩ na mbere na kũmatarĩria akĩmera gũkena-rĩ nĩ andũ arĩa ahoreri tondũ nĩ makagaya thĩ. Nĩwona nĩ atigithũkania maũndũ maya. Mwathani akumio. Ũguo rĩ, ona wĩ mũhonoki nĩ wagĩrĩire kũgaya thĩ. Mwathani akumio. Kũgaya thĩ nĩ atĩa? Nĩ wagĩrĩire nĩ ũkorwo na indo iria ci gũkũ mũhuro wa riũa. Unajua kuna watu wengine huwa wanadanganya watu, ikiwa mmoja kudanganywa ama wewe unaambiwa ukipata mali zaidi ni ciaku na kũmwaura. Mwathani akumio. Jesu nĩonete maũndũ maya na akĩmera atĩrĩrĩ, heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa tumeokoka na tukiwa tunafuata Yesu, tuwe na mali ya duniani na tuwe na mali na turithi nchi hii. Bwana asifiwe. Na utaona watu kadhaa ambaye Mungu aliwatumia na walikuwa na hizi character. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasi ni vizuri tuige mfano wa Na ndio mambo yetu yaende vizuri, ni lazima tutie. Kuna mambo mengi sana aliwafundisha hapa, no nĩ tũkuona maũndũ maya matatũ na nĩ tũkuona ũrĩa mangĩtũteithia. Mwathani akumio. Rĩu agĩkĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kaba arĩa ahoreri tega, tondũ nĩmakagaya thĩ. Kũhorera nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no weterere. Bwana asifiwe sana. Ni kusema ya kwamba unaweza ngojea. Ni kusema ya kwamba kuna mambo unaweza kufanya, unahitaji ufanye, lakini kwa wakati huu hutaifanya kwa sababu unataka kungojea. Na hii character ilikuwa na Daudi. Bwana asifiwe sana. Na mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Athomere Daudi wa mstari.
Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai.
Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. No tũciũrie, we nĩ wĩciragia ũũru ngoro? Bwana asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ni kumaanisha unaweza kuwa umeokoka kabisa na unaomba kabisa, lakini huna moyo safi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu moja aliwafundisha, kitu ya maana sana. Na ni vizuri kila Mkristo ama sisi binadamu wenye tunamjua Mungu tuwe na hii character, uwe na moyo safi. Moyo safi ni kusema ya kwamba wewe uko mahali fulani, lakini huwezi kuongea vibaya. Bwana asifiwe sana. Moyo safi ni kusema ya kwamba unaweza kupatwa na jambo ama upate jambo la mtu na huwezi kuongea vibaya. Moyo safi ni kusema ya kwamba wewe uko na kila kitu lakini huna kiburi. Moyo safi ni kusema ya kwamba wewe ni mtu unahurumia watu. Bwana asifiwe sana. One ĩro ũcio ũngĩ, wewe wĩna ngoro njega. Mwathani akumio. Nĩ wetagĩrĩra, wĩ mũthĩnĩku ngoro nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Na ukiwa na haya mambo matatu, ni rahisi mkutane na Mungu au ni rahisi ufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Uwe muthĩnĩku ngoro, uwe maskini wa moyo, sio wa duniani, wa moyo. Uwe wewe una kiu ya kumtafuta Bwana. Nilisikia mchungaji mwingine Apostle Kimani, nikaangalia na nikaambia mke wangu, huyu mtu unaweza shindwa ni namna gani? Kila kitu anaye, lakini anaomba agaturia maru akahoya akarĩra. Mwathani akumio. Ta rĩu ũngĩkĩũria mũndũ ũcio nĩkĩ atarĩ nakĩo, lakini ako na umaskini wa moyo, maana anataka kumtafuta Bwana, anataka Mungu amsaidie. Bwana asifiwe sana. Kama vile nimekuambia, kama sisi sio maskini wa roho, hatungekuja leo. Tulihubiriwa sande vizuri sana na tukatosheka. Unaweza kusema kaundu kau no gatume tuthie na mbere. Mwathani akumio. Ninataka nikuonyeshe wale watu ambao sio maskini wa roho, wako na utajiri wa hapa duniani kama wewe na mimi na wengine, vile wanaongeaga. Kabla hatuende nikuonyeshe hiyo watu, kuna kitu nimekumbuka hapa. Katika kitabu cha Luka kuna mtu ameandikika pale katika kitabu cha Luka 12, ambaye huyu mtu Yesu aliongea maana yake na mambo yake na akaelezea wanafunzi. Mstari wa 16, 12 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri ilikuwa limezaa sana. Bwana asifiwe sana. Hapa anaongelea kuhusu vile watu wanaongeaga wakiwa matajiri, na utajiri ni mzuri sana, lakini kuna methali alipeana hapa akasema, akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, mstari wa 18, akasema, nitafanya hivi, nitazivuja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa. Nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi unavyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, unywe na ufurahi. Mwathani akumio. Ndona andũ arĩa matarĩ athĩnĩku ngoro ũrĩa maragia, tondũ mena indo cio, mena indo ciothe. Mũndũ ũyũ ũngĩthoma hau kĩanda nĩ ũkuona ũrĩa acokeirio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ ena indo ciothe, na rĩu mũgũnda wake nĩ ũciarĩte mũno, biacara yake nĩ njagĩru mũno. Mwathani akumio. Ĩra ũcio ũngĩ, biacara yake nĩ njagĩru mũno. Na rĩrĩa athire, ta rĩu nĩ ndĩrona kũrĩa nĩ ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ, ngona ngano nĩ ĩkũrĩte mũno na nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndĩreciria nĩguo arorire, athiĩ kũu akĩrora, akĩona biacara yake nĩ njega, ngano nĩ ĩciarĩte, mbembe nĩ iciarĩte, mĩthabibũ nĩ mĩciaru. Agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa na nĩguo indo ici ciĩ nyingĩ? No harĩ kiugo aretwo haha na ndikwenda gũgĩta na ndathomere kamũraini gaka ka 19, minister, no nĩkĩo wokire gũkũ nĩgetha
18.
Ya 12 mstari wa 19.
Na ndĩĩre na ngoro
Yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno, wĩ na indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage.
Mwathani akumio. Unasikia vile watu wengine wanaongeaga wakati mambo yao imekuwa mzuri. Yesu alipeana mfano kama huu, akasema, kisha jiambia, e nafsi yangu, una vitu nyingi, we ngoro yakwa wĩna indo nyingĩ, ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika kabisa, ule na unywe ufurahi. Mwathani akumio. Kwa hivyo huyu mtu hakuwa na haja ya kumtafuta Bwana, hakuwa na kiu ya kumtafuta Bwana. Huyu mtu hakuwa na moyo safi, huyu mtu hakuwa na neema ya kugojea. Lakini ukiteremuka hapa chini, kuna neno linasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mwathani akumio. Nĩwona andũ arĩa makoragwo matarĩ anyoteru ngoro thĩinĩ wa ũrĩa maragia, wona kĩmera kĩao kĩagĩra, rĩu maragia ta mũndũ ũyũ, tondũ matirĩ na ngoro njega. Mtu akiwa na moyo safi hawezi kuongea hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wawili ambaye walikuwa na moyo safi na Mungu aliwashuhudia. Mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye ako na moyo safi. Na Daudi mambo yale alikuwa anafanya, hata akimwagiwa mafuta, kuna mahali niliona kwamba akimwagiwa mafuta hakukaa kule, alirudi msituni kushuga. Mwathani akumio. Ngwĩũria ko nĩ tani mũthenya wa ũmũthĩ ingĩikaraga kũu state na ndingiuma na ngeraga andũ ũrĩa ndĩ wa bata. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 18. Hii hali ya Daudi tunaijua sana na hadithi yake tunaielewa kabisa, na vile Samueli alitumwa kwa huyu mtu wa baba ya Daudi akamwagia mafuta, tunajua vizuri sana, na vile alifika kule na vile mambo iliendelea. Lakini kabla ya hayo, na Samueli kuna neno moja aliuliza huyu mtu anaitwa Jesse.
Mstari wa 11, kwa vile watu wote waliletwa na hata Daudi alikuwa amesahaulika kwenye kichaka, Samueli akaangalia, hata yeye alikuwa naona kama wale Mungu anatarajia ni hawa. Umesoma hiyo hadithi, umeelewa. Lakini kitu kimoja Samueli alisema, aliona mafuta haikutoka kwa hawa watu wote aliletewa. Akamuuliza Jesse, kisha Samueli kwa mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamulete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mwathani akumio. Ona ũngĩkorwo ũtetwo kũndũ gĩthaka-inĩ, ona ũngĩkorwo andũ magũtiganĩirie atĩa, kana andũ magagũthinĩkania, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgatuĩka, no ũgatuĩka. Bora ũkorwo na ngoro njega. Mwathani akumio. Ndũkariganĩrwo nĩ hau. Bora ũkorwo na ngoro njega, na bora ũkorwo na ũhoro wa gweterera. Mwathani akumio. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe ona Samueli athiĩ kũu, ona imwana iria ciarĩ kuo cieragwo hau mbere, ũrĩa ciarĩ na ciũga nene na ũrĩa ciarĩ imũndũ cia hinya, agĩciria gũkũ nĩkuo. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũngĩ ngwĩre, maũndũ marĩa wĩkaga ũmeke na wega mũno, na ũmeke na kinyi, na ũmeke na kĩyo. Mwathani akumio. Tondũ maũndũ macio nĩmo Ngai akahũthĩra agũkinyie destiny-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mcheza kinanda, cheza vizuri kama Daudi, maana hiyo keyboard ndio ilifanya Daudi aende kwa Saul. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni asha, ũace wega mũno, tondũ nĩ oace andũ anene kuma hau we wĩtĩkĩrĩke gũthiĩ stage. Mwathani akumio. Na wakati Daudi aliletwa, mstari wa 18 inasema ya kwamba ndipo akamjibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliyestadi, aitĩrĩrio maguta. Noguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ kwanjĩrĩirie kũgĩa na mathĩna, na nĩho kanya konekeire ka Daudi gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ. Na rĩrĩa thĩna wokire kũu, Saũlũ akĩnyitwo nĩ maũndũ ma ũngoma, ma kĩ, maroho moru. Mwathani akumio. No gũkĩgĩa mũndũ ũmwe, kukawa mtu mmoja amejua Daudi. Na Daudi alipomwagiwa mafuta alirudi kichakani kuchunga kondoo. Kuna mahali Bible inasema ya kwamba hata Saulu alipoenda vitani akawasha Daudi kwake nyumbani. Daudi alikuwa anatoka kwa Saulu anaenda kuchunga kondoo za baba yake, na ni mtu amewashiwa cheo kubwa. Mwathani akumio. Nĩ ta niĩ nyumĩte gũkũ rĩrĩa andũ aitũ makĩrĩ kuo, ngathiĩ kũu ngoya icembe ngathiĩ kũrĩma. Mwathani akumio. Na ũgakinya hwaĩ-inĩ ngakĩrugĩrwo gakima nĩ mũkũrũ ngagĩcoka. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anafanya. Alikuwa anatoka kwa Saulu anaenda kwa baba yake, anachunga kondoo na anarudi kwa Saulu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Saulu aliletewa Daudi, Daudi alikuwa ni mtu shujaa wa kucheza kinanda, ni mtu shujaa, ni hodari wa mambo. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na roho safi. Mwathani arogocwo. Akaja kwa Saulu, na siku moja ndio akapata nafasi ya kwenda vitani. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo hadithi tunaijua. Biblia inasema ya kwamba Daudi siku moja babake akamwambia, enda uangalie vijana wenu. Hau niho oneire kanya. Mwathani akumio. Kwa hivyo ni vizuri yale mambo unafanya uyatende kwa ushujaa na kwa uhodari, maana hiyo vitu ndio nilikuambia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukutendea kila jambo, lakini hawezi akafanya vile. No agĩke no, lakini ndekaga ũguo. Ndangĩkũrehera ngari kĩroko ũmĩkore kũu gwaku pap. Mwathani akumio. Na nĩ arĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩkũ macio. Ndio Saulu akuje kumjua Daudi. Daudi ni sababu he mũndũ ũinaga atĩrĩrĩ, ngũria nĩkĩ ainagwo atĩa? Ngũria nĩkĩ wĩigĩire ngoro-inĩ, Tondũ nĩkĩo Ngai angĩhũthĩra kũrathima Mũini no nĩ kũinagwo kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ? Nĩkĩo Ngai angĩhũthĩra kũrathi nĩ ngita ĩrĩa Daudi ahũraga nĩyo yatũmire atonye gwa Saũlũ. Githĩ gũtirĩ ta kĩũndũ ta kĩu? Nĩ ngita ĩrĩa Daudi ahũra nĩyo yatũmire atonye kũ? Gwa Saũlũ, tondũ nĩ amĩhũraga wega. Mwathani akumio. Na akinya kũu, hau noho mathĩna mamwambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ujue ukipanda gasi stage moja, ile mapepo ilikuwa inakusubua imewachana na wewe, umepata ingine mpya. Mwathani arogocwo. Wakati Daudi aliingia kwa Saul, sasa ũhoro wa nduba na iria tondũ nyamũ iria cianyitaga tũũri nĩ atiganire nacio, no nĩ hĩndĩ aingĩrire thĩna-inĩ ũngĩ mũnene mũno. Kwa hivyo ni lazima uwe na roho na moyo na wone ũrĩa shaitani ahĩngĩcaga mũndũ ĩ. Kama jana sisi alituhĩngĩca kidogo tukiwa na mke wangu. Mwathani akumio. Reke njuge tondũ mũtumia wakwa ndarĩ kuo. Na tulikuwa na mke wangu akatoka akaenda mahali kidogo, wakiuria mũtumia agĩthire kũ. Bwana asifiwe sana. Jana tumeenda mahali, watu wengi wanajua mahali tulikuwa, na tukaenda tukakaa huko tukarudi. Kumbe ilikuwa ni wakati wa kutembelea watoto kwa shule. Kule mtoto anasomea. Sasa mtoto wetu na sisi tumeenda wawili, na message haikukuja hapa kwa simu. Kana hihi ĩgĩgĩũka rĩngĩ ngĩkorwo tondũ ndĩkĩrĩ o mathogothanio ma kaũndũ ga thimũ rĩ, ndiamĩonire. Sasa tunapotoka huko tunakuja na ni saa 11:30 tukafika hapa, nikasikia simu imeingia hapa. Nikasikia baba, simu ningeni. Kwa nini leo umeniangusha hivyo? Nikamuuliza nani? Ah, ni Dirago, umeniangusha kwa nini namna hiyo baba? Nikamuuliza iko nini? Haukuona message siku ya leo watu wamekuja kuangaliwa, ni mimi tu sikuangaliwa. Sasa we umefanya aje? Tanjĩra rĩu we ukorwo ndũrĩ na ngoro nene na ndũrĩ na ngoro njega. Mwathani akumio. Tanjĩra we nĩwona kũrĩa twaima na nĩwona mathaa marĩa ahũra, ona korwo nĩ mũndũ ũkiuma na idea rĩ, angĩhũrire o tene. Na nilikuwa karibu na hapo, karibu na shule. Wagĩtau ithe ndũrakĩona ũguo rĩ, ndĩrarĩ o hakuhĩ na cuku ũguo ingĩroimire o hau ndeng'ere. No ta njĩra rĩu mwana ũcio itangĩmũthaitha mũno na akorwo na ngoro njega, andũ othe mokĩte kũrorwo akarora kaĩ mũthee hihi twamenanire kana nĩ atĩa? Mwathani akumio. Sasa kwa bahati nikajaribu kuambia huyu mtu mwenye alipiwa simu yake, sasa una kitu umnunulie. Ndarigwo rĩu thaa 11 ona ndũngĩkinya thinacara ndũngĩkinya. Auga niĩ ngũnyua thonda ndikwenda kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũrĩa arakarĩ ndĩrakĩmwĩra we kĩmũgũrĩre tu no kĩmwĩre pole, na ndĩrakĩmũthaitha mũno ndakarakare makĩria. Githĩ ndũrona ũguo nĩ ũru mũno we? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uwe na moyo mzuri. Kwa hivyo kama huyu kijana hatakuwa na moyo mzuri na nijaribu kumpepeleza zaidi, anaweza kunishukia. Bwana asifiwe sana. Daudi akawa na moyo mzuri, eh? Na alipoanza kufukuzwa na Saulu hakuwa na moyo mbaya. Hata kuna wakati alikuwa amepata nafasi ya uwe Saulu, lakini hakumuua kwa sababu alikuwa na moyo mzuri. Bwana asifiwe sana. Keguonie mũndũ ũngĩ ngĩrĩkia. Tunajua hadithi ya Yusufu vizuri sana. Mwanzo 37, ambaye Mungu alitaka kumfikisha mahali na kulitokea shida nyingi sana. Twende Mwanzo 37 tuone pale ndio tumalizie. 37 mstari wa 5. Ndio nilikuambia ya kwamba ukiwa na utu wa kugojea, lazima Mungu akufikishe katika hatima yako mahali angekuwa anataka kukufikisha. Hii hadithi ya Yusufu tunaijua sana, na tunajua vile alipigwa, vile aliinukiwa, vile alikuwa amechokozwa, na hata mwishowe Watu wao wakamuuza. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kama mstari wa 5 ya kwamba Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumshukia. Ukitaka kujua unaenda mbali, ni wakati utaona watu wenu wameanza kukushukia. Watu wa karibu wameanza kukushukia. Na mundu ũrathiĩ kũraihu na mundu wĩna cioneki nene nĩ kũrĩ maũndũ aragia. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ mũndũ aragia na kwĩ maũndũ mũndũ ekangaga. Rĩngĩ ũkoneka ta ũtaranyita raini, rĩngĩ ũkoneka ũroiga maũndũ. Sasa Yusufu kuna vitu alikuwa anaangalia na anaona na anaota, na alipoambia watu wao walianza kumshukia. Biblia inasema mstari wa 6, akawaambia, tafadhali sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikasuguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mwathani akumio. Yusufu arora andũ aya rĩ, na nĩwe warĩ mũnini rĩngĩ kũrĩ andũ aya rĩ, na maũndũ marĩa mera rĩ, magĩũka makĩrigwo mũndũ ũyũ aroiga atĩa, makĩanjia kũmũkĩrĩra. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukiinukiwa si kusema ya kwamba hatima yako haitafika, lakini sisi huwaga na kashida kidogo. Wakati tunainukiwa tunawasha hiyo maneno. Mwathani arogocwo. Ũngĩũkĩrĩrwo ti kuga atĩ ndũgũthiĩ kũraihu, ona nĩ hĩndĩ andũ acio megũgwĩkĩra hinya na ũhote gũkinyũkia mbere. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, tondũ rũgano rũu nĩ tũrũĩ wega, nĩ ũĩ ũrĩa mũndũ ũyũ athĩnirio, na Biblia inasema ya kwamba kuna mahali ingine alienda kuangalia, hata kama hatutasoma, kuna mahali pengine baba yake alikuwa anamwambia enda uangalie ndugu zako wanashuka, maana Yusufu alikuwa anakaa na baba yake, alikuwa anampenda sana, alikuwa anakaa karibu na baba yake. Lakini siku moja baba yake akamwambia, enda ukaangalie madugu zako mahali wanashunga. Na walipomuona akikuja, makĩrana, ĩyo mũndũ wa iroto nĩoka. Bwana asifiwe. Na makĩũrania tũkũmwĩka atĩa, mũndũ ũyũ no nginya tũmwendie kana tũmũrage na nguo ciake tũhake thakame, tũthiĩ tũkere mũthee mũndũ ũyũ nĩakuire kana nĩarĩirwo nĩ nyamũ. Na nĩguo mekire. Lakini kuna mtu mmoja kati yao alikuwa na huruma kidogo. Gũtiagaga mũndũ ũngĩgũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa maroneka. Mwathani arogocwo. Ona thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe wĩnamo, gũtiagaga mũndũ ũngĩgũteithia. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio akiuga, ĩhĩ, nĩ tũtige kũmũraga, ona nĩ tũmwenderie andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. Na akauswa, akaenda mahali alienda, akauswa, akanunuliwa tena. Janga ile ikampata, kuna mambo ilimpata pale, agĩtwarwo nginya njera. Mwathani akumio. Na rũgano rũu nĩ tũrũĩ, lakini ndio nilikwambia ya kwamba nimekuja kukuelezea ya kwamba kile Mungu angetaka kukufanya lazima atakufanya, hata kukitokea changamoto mwaka huu. Kama Mungu amesema atakubariki, ni lazima atakubariki. Bwana asifiwe sana. Akisema atakuinua, ni lazima atakuinua. Hata ukiinukiwa, hata ukichanganyikiwa namna gani, hata kukionekana kana kwamba umeisha, Mungu atakufanya kile anakuwa anataka akufanye. Bora uwe na mambo matatu: uwe mtu wa kugojea, uwe na moyo safi, na uwe mtu wa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 42, neno la mwisho. Uone mtu aliye na moyo safi vile anafanyaga. Tuthomere 42 kamũraini ga 25.
Jusufu agĩgĩcoka agĩathana atĩ maiyũrĩrio irio indo-inĩ iria mokĩte nacio cia gũcikuua, nacio mbia ciao mũndũ o mũndũ icokio.
Mwathani akumio. Naona mũndũ wĩna ngoro ũrĩa njega ũrĩa ekaga. Hii hadithi tunaijua vizuri.
Na sasa Yusufu, hata kama hatukusoma hii hadithi yote, alienda akauzwa, akaingia kwa jela, akafanya mambo mengi, akaota ile ndoto zake ikampeleka, ikamtoa huko, ikamuingisha kwa mfalme, na pale pale kukatokea njaa. Pastor Dadison alikuwa ametufundisha kuhusu njaa asubuhi. Na sasa hii maneno imekuja imekakuta hawa watu. Na kwa bahati nzuri, katika nchi ile kulikuwa na njaa, na katika nchi ile kulikuwa na shibe. Kuna mtu wa nchi ile alikuwa katika huku. Mwathani akumio. Rĩngĩ andũ arĩa tũkagĩrĩra nĩ ũteithio witũ na tutimenya na tutimenyaga. Usimuinukie mtu sababu anainukiwa. Usipigane na mtu kwa sababu anapigwa. Usiinukie mtu wa kifamilia yenyu kwa sababu ana mambo anaonekana anashipuka. Pengine huenda ikawa ndio atakusaidia na ndio njia yenu mtokee. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi huwa tunakimbia kusema huyu mtu analiga, huyu mtu anajidai, hii masomo yake sijui itamfikisha wapi, hii ndoto zake sijui itamfikisha wapi, yeye ndio amekuwa mkubwa kwetu, anaongea mambo. Usiongee hivyo. Bwana asifiwe. Huenda ikawa huyu ndio njia yenu mtokee. Huenda ikawa shida wakati itatokea ndio atamsaidia. Mwathani arogocwo. Na sijui kwa nini watu wakiwa na kitu nyumbani wanainukiwa sana. No ti gũkũ, ti gũkũ, nina gũkũ gwitũ. Mwathani akumio. Ukiona mtu kwenyu amesoma, ameelimika zaidi, Yeye anapiga kashida yenu kakitokea, watu wanamuinukia. Ona gũkũ kanitha ingĩ no ti ĩno. Mtu akiibisha sana, nonire ũrĩa areganithirie. Nake nĩ ikorwo ho. Mwathani akumio. Ti kwĩganithia. Ngai akoragwo amũhete kanya nĩgetha atũteithie tumĩre. Mwathani akumio. Rĩu Ngai nĩ amenyaga thĩinĩ wa kũndũ gũkũ nĩ gũkagĩa ng'aragu, na mũndũ ũyũ maraingata na maramwendia nĩwe ũkamateithia. Mwathani akumio. Na ũngĩthoma rũgano rũrũ rĩ, rĩu nĩ gwakĩgĩire ng'aragu kwao, na makĩigua gwĩ kũndũ kwĩna tũirio. Mũthuri ũyũ akĩra andũ acio atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩ tũrarĩa nginya maũndũ mangĩ mataramenyeka rĩ, thiĩi kũrĩa mũgacarie tũirio. Na mũndũ wa gũgwĩka ũru, Pastor Dadson, waikara ndaririkanaga, okaga agatua ndoĩ, no we nĩ ũrame. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ngoro njega nĩ ũkwĩrĩhĩria. Mwathani akumio. Sababu hao watu walikuja wakakuta Yusufu, hawakuwa wanamjua, hata hawakuelewa, walikuwa nadhani alikufa, walimuuza akiwa gobo. Mwathani akumio. Lakini yeye aliwaangalia akaona hii watu ni andũ aitũ aya, na akajifanya kama hawajui. Lakini waliponunua, yeye kwa sababu ndio alikuwa mwenyeji wa kuuza, akasema zile vitu wamenunua zote wawekewe kwa vikapu vyao, na indo maheo mathiĩ nacio. Ta njĩra korwo nĩwe andũ magwĩkĩte ũguo, magakwendia, magatũma ũthiĩ njera, magatũma wĩkwo maũndũ moru, na nĩ wacoka nĩ wamona. Githĩ ndũngĩoigire nĩ hĩndĩ wona kanya ga kwĩrĩhĩria? Mwathani akumio. Nowe tondũ arĩ na ngoro njega akĩmenya ndekwĩrĩhĩria. Na rĩrĩa mamenyire ũguo atĩ hii ni ndugu yetu, hata kuna wakati aliambia nyinyi rudini na muache mmoja wetu hapa, na kwa sababu ninajua baba yenu anawapenda, mwende mkuje na ule. Heka mwe ithe atigĩtwo nako karĩa mũndũ oigaga reke ndigwo na gaka nĩ gakwĩyũmĩra, ũgĩtuĩka onako no nginya goke. Mwathani akumio. Na rĩrĩa gokire nĩ tũkĩũĩ rũgano rũu ũrĩa mekire, lakini nilikuwa nasema ya kwamba Mungu ni lazima akufikishe mahali angetaka ufike.